Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kijana mmoja ambaye hakufahamika jina lake haraka eneo la Shekilango jijini Dar es Salaam leo amelazimika kuitelekeza bodaboda yake barabarani baada ya kukimbizwa na polisi kwa hofu kwamba huenda angekamatwa na polisi hao kutokana na makosa aliyofanya barabarani. Baadhi ya mashuhuda walioshuhudia tukio hilo wanasema kijana huyo wakati anafukuzwa na askari hao aligonga gari iliyokuwa mbele yake ambayo namba zake hazikupatikana na kuanguka na kuitelekeza bodaboda hiyo katikati ya barabara.
Bodaboda ametoka huko anakimbizwa na Tigo. Umeona, kata kukimbizwa na Tigo kafika hapa kagonga gari kaanguka. Kuanguka yeye kaona bora akimbie kwa sababu siku zote hawa Tigo, yani hata kama ukisimama wewe ukijisalimisha hakuna usalama. Umeona? Yaani siku zote Tigo na bodaboda kama ni adui na serikali. Hata kama wewe kama una vibali vyote, hata kama wewe una kila kitu, bodaboda yako inalipiwa kila kitu, lakini ukikamatwa na Tigo amani hakuna.
Yaani inasikitisha sana usalama wetu. Askari wetu hawatutendei haki sisi raia. Wangemshika kama kabeba mzigo wa magendo wangemshika, lakini wanamuitia mwizi, inabidi adondoshe pikipiki akimbie, na watu wakamuungia kule mbele, akasema mimi sijaiba. Basi tena wananchi wamekuja hapa ndio kama hivi tena tunazomea, lakini askari hawatutendei haki.
Polisi haikusimamisha au kama umefanya makosa barabarani, unatakiwa kukimbizwa, unatakiwa usimamishwe. Umeshindwa kusimama, polisi anoti namba ya pikipiki, atakutafuta baadaye, kwa sababu si wapo polisi kila kituo, kila karibia kila sehemu polisi wapo, kukutafuta na kwa rahisi, lakini sio kukukimbiza. Wanaweza wakamuua mtu. Kwa mfano hii ajali, mimi nimeona kila kitu, tukio lote, si ndio? Hilo tukio lilivyokuwepo, wamekimbia naye kwanza, wameingia njia sio. Umeona? Jamaa katika kujitetea. Lakini bado akashindwa kujitetea, bado wamemuingia njia sio. Kwa mfano hii njia magari yanatoka yaingie. Ila wameingia naye. Ina maana angekutana na magari mengi kwa ajali kubwa.